Hello, karibu Afrimobo. Ili kuweza kuwa wa kwanza kupata habari na elimu, tafadhali bonyeza button ya subscribe kisha bonyeza kengele ambayo itakuja baada ya kusubscribe katika chaneli yetu. Pia unaweza kupata habari mbalimbali kupitia chaneli yetu kwa kuweza kufata akaunti zetu za Instagram na Twitter zitumia @Afri.
Ni kambale. Utakuta wakuu madisia waheshimu wa mawaziri, wakuu wa mikoa waheshimu mawaziri, kila mtu anafanya anachokitaka. Imesababisha kusiwe na discipline katika utendaji kazi katika ofisi za umma. Ni wakati mwafaka ya serikali, watendaji wa umma, watu wote tushikamane pamoja ili tulijenge taifa. Lakini hii culture of impunity, mfano mzuri, huyu bwana mkubwa mmoja hapa kila siku anatoa mambo ya ajabu. Ametoa matamko ambayo tumesikia hata watalii hawataki kuja nchini. Utakuzaje utalii kwa namna hiyo? Serikali sio msimamo wake. Sasa anasema yeye kwa kutumia instrument za serikali. Anawezaje mtu kama hivyo? Anasemaje mambo kwa kutumia instrument za serikali? Amekaa kwenye ofisi na bendera ya serikali na polisi wa serikali wanamlinda, alafu anasema, alafu mnasimama mnasema kujenga uchumi katika taifa ambalo liko scattered, taifa ambalo liko limetawanyika, taifa ambalo halina umoja. Waziri wa utalii naye anasimama bila kuangalia madhara ya vitu anavyo tweet. Ana tweet saa hiyo hiyo London nao wanarudi na majibu kwamba tuna cancel trip. Na mnajua utalii unachangia fedha ya kigeni 17%. Sasa tutajengaje uchumi wa namna hii, Mheshimiwa Mpango? Na unapimaje? Tunapaswa tuweke mambo ya msingi. Tukianza na mambo ya msingi, tukayaweza mambo ya msingi, mambo ya juu yatajijenga yenyewe. Lakini kuna matatizo, wafanyakazi hawako comfortable kufanya kazi.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa kidogo Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, we are in a serious business. Tunazungumzia masuala ya uchumi, na masuala ya uchumi ya kiyumba, tutayumba wote hapa. Hizi mbinu ambazo serikali ya awamu ya tano inazitumia, ambazo zilitumika karne ya 17, hazifanyi kazi leo. Katika jamii hii watu wanatishwa tishwa, hakuna usalama ndani. Utajengaje uchumi ambapo hapana demokrasia? Hakuna uhuru wa mawazo, watu hawawezi kujieleza. Unajengaje uchumi kwa namna hiyo? Humu ndani watu tunashindwa kujieleza, tunajengaje uchumi wa hivyo?
Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachokisema Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona serikali ya awamu ya tano kwa mfano imeleta kongamano kujipima namna ya utendaji kazi. Waliokwenda kwenye kongamano ni hao hao watendaji wa kina Kabudi, ni hao hao wanaofanya kazi, ni hao hao wanaojipima, ni hao hao wanaojisifu. Hamtaki hata kusikia sisi tunawaonaje, mahusiano yetu na kimataifa yako wapi, tunahusiana vipi? Kwa sababu sisi sio kisiwa. Rais wetu mpendwa.
Asante, asante. Mheshimiwa Mwilima, Mheshimiwa Mwilima, jiandae Mheshimiwa Ntimizi.